Asubuhi ya leo. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuja mbele zako Bwana, sema nasi, tumia Bwana kinywa hichi kwa ajili ya kuwa baraka kwa watu wako katika jina la Yesu. Na mwishoni Bwana, pata utukufu, pata heshima katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa kila muujiza ambao utatendeka. Asante kwa ukombozi ambao utatokea. Asante Bwana kwa moyo ambao utauinua. Asante Bwana mwema, jina lako litukuzwe. Asante Bwana kwa sababu neno lako halitakurudia mpaka litimilize kile ambacho umelituma kulifanya, katika jina la Yesu Kristo. Ni katika jina la uweza la Yesu Kristo tumeomba. Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Mimi ni zaidi ya mshindi. Haleluya. Amen, amen, amen. Jina la Bwana libarikiwe. Glory be to God, glory be to God. Tumekuwa tukiendelea na somo linaloitwa kufungua uungu katika ibada zetu za Jumapili. Na hivyo leo hii tunaenda katika kipengele cha mwisho katika mfululizo huu wa masomo yetu. Kwanza kabisa, mwezi huu tukikumbushana unaitwa Nimekombolewa kuwa wa ajabu. Haleluya. Nimekombolewa kuwa wa ajabu kwa ulimwengu wangu ama kwa dunia yangu. Na tumekuwa tukiangalia andiko kutoka katika Isaya 8:18. Isaya 8:18, angalieni mimi na watoto hawa niliopewa na Bwana, tuwa ishara na ajabu katika Israeli. Bwana atakufanya kuwa ishara katika jina la Yesu Kristo. Na tumegundua kwamba ili maisha ya mtu yawe ni ya utukufu, lazima aweze kujigundua kwanza yeye ni nani katika maandiko. Ukishajitambua kwamba wewe ni nani katika maandiko, ndipo utakapoweza kutimiza ile hatima yako ya utukufu. Mfano, hatima ya utukufu ya simu yako ni kutumia kila kitu ambacho ni kukutumikia kama vile ambavyo imeundwa kukutumikia wewe. Kama ni kutumia WhatsApp, basi uweze kutumia hiyo simu kwa ajili ya WhatsApp na kupiga simu, labda hata kutumia kwa ajili ya mtandao, internet. Amen. Ukiweza kutumia hizo functionalities zote hizo 100%, maanake kwamba umefikia katika utimilifu wa utukufu wa hiyo simu. Haleluya. Sasa kufikia kwako kuitumia 100% ile simu inategemea na wewe unajua vitu gani katika ile simu. Na mara nyingi siku zote huwa muumbaji anatutengenezea mambo yote yale kwenye kijitabu kidogo hivi. Iwe ni redio, iwe ni simu, anakuwekea, anakuelekeza kwamba bwana, hii simu ina kitu kinaitwa Bluetooth na unaweza kutumia namna hii. Amen. Lakini sasa usipojua kwamba hii simu ina Bluetooth, inaweza kuunganisha simu na simu nyingine, inaweza kutumika kwa ajili ya mtandao, hautaweza kuitumia ile simu, japokuwa hivyo vitu vipo ndani ya uwezo wa hiyo simu. Amina. Hivyo hivyo ndivyo maisha yako na ya kwangu yalivyo hapa duniani. Mungu hajatuumba na akatuacha tukaenda hivyo hivyo duniani, bali Tengeneza kitabu, amen, kiitwacho Biblia, ambacho hiyo Biblia inatuelezea uwezo wetu, kile ambacho tuna uwezo wa kufanya hapa duniani, maisha ambayo tuna uwezo wa kuyaishi, haleluya, ili kuweza kutimiza hatima yetu ya utukufu. Tumeelewana mpaka hapo? Sasa jiulize, wewe umetimiza hatima yako kwa asilimia ngapi mpaka sasa hivi, tokana na maandiko ya neno la Mungu? Amen. Wengine wanaweza kuwa wametumia kwa asilimia 10 tu ya simu, maanake kwamba huyu mtu anajua kupokea tu asilimia 10, akiongeza kutuma message asilimia 20. Amen. Kwa hiyo wewe katika maisha yako umegundua vitu gani katika maandiko ambavyo vinakuonyesha wewe ni nani katika maisha yako? Haleluya. Na bahati nzuri tumekuwa tukifanya ugunduzi, tumekuwa tukipita katika mambo hayo katika masomo yetu. Weza kujigundua wewe ni nani katika maandiko, ambacho ni kitabu elekezi cha matumizi ya maisha yetu, ndipo utakapoweza kutimiza hatima yako ya hatima yako ya angavu, hatima yako ya utukufu. Haleluya. Kwa kadiri ambavyo unaweza kuona ndivyo Bwana atakavyokupatia. Alimwambia Ibrahimu katika Kutoka 13:14 hadi 15. Lakini Wakorinto wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9 hadi wa 10, neno la Mungu linatuambia, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho hayakuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu amewaandalia wampendao. Mungu amekuandalia mambo ambayo jicho halijaona. Amen.